Mpenzi mtazamaji, leo hii tuwafahamu watu wa kabila la Waarusha. Ninayekuletea makala hii ya leo ni mimi Arthur Daima, na pia napatikana katika Instagram kwa jina la Arthur Daima. Waarusha ni kabila la watu linalopatikana kaskazini mwa Tanzania, katika eneo la Mlima Meru, mkoani Arusha. Lugha yao ni Kiarusha inayohesabiwa kama lahaja ya Kimaasai. Wakati wa kuja kwa wakoloni, wao walikuwa wakazi wa eneo la mji wa Arusha wa leo. Sasa tuitazamie asili ya kabila la Waarusha. Kuna mawazo mawili juu ya asili ya Waarusha. Wengine wanasema asili yao ni kundi la Wamaasai walioshindwa katika vita kati ya Wamaasai na hivyo kutafuta kimbilio kati ya wakulima. Walianza kulima wenyewe na hivyo kutofautiana na Wamasai wengine. Wengine wanasema asili yao ni Wapare waliohamia Mlima Meru kufuatana na mapatano na Wamaasai. Hapo walianza kutumia lugha ya Wamaasai na kupokea desturi nyingine. Wakati wa sotoka kubwa ya pili 1892, Wamaasai ambao mifugo yao walikufa wote walijiunga na Waarusha na hivyo kuimarisha athira ya utamaduni wa Kimaasai kati yao. Waarusha walitokea Meru. Kwa namna yoyote, katika eneo la Mlima Meru, Waarusha walikuwa majirani wa karibu na Wameru wanaosema kwa lugha karibu na ya Wachaga. Wameru waliwahi kufika Meru mapema, wakakalia sehemu za juu zaidi mlimani, wakati Waarusha walianza chini zaidi. Hapo mwanzo walipigana kati yao, lakini baadaye walianza kushirikiana kwa karibu hadi ilipohitimu mwaka 1881. Wameru walikaribishwa kuunga vijana wao katika rika mpya ya Waarusha iliyoitwa Talala. Na sasa tutazamie zama ya ukoloni. Katika miaka 1880, wakoloni wa Jerumani walianza kufika katika eneo la Kilimanjaro katikati ya Wachaga. Wakati ule Waarusha walikuwa wakishirikiana na machifu wa Wachaga katika vita vyao. Waarusha waliathiriwa sana na uenezi wa ugonjwa wa sotoka uliozuka mnamo mwaka 1892 ulioua asilimia kubwa ya ng'ombe nchini. Wakidhoofishwa vile vile, hata wakoloni wa Kijerumani walianza kufika wakajaribu kutawala maeneo. Wajerumani waliingia polepole katika eneo la Mlima Meru. Mara ya kwanza Waarusha walikutana nao mnamo mwaka 1881, wakati ambako kundi dogo la Wajerumani chini ya Hermann von Wissmann pamoja na Wachaga wa Moshi na kundi la Waarusha walishambulia Kibosho. Mnamo mwaka 1885 walishambuliwa na Wajerumani kutoka Moshi chini ya Bwana Kurt Johannes aliyekuwa kama kasisi kwa mashambulio yao dhidi ya makabila yaliyoshirikiana na Wajerumani. Ilipofika mwaka 1896, Bwana Ovir na Segebrock, wamishonari Wajerumani wa Lutheri, waliuawa na vijana wa Arusha. Hapo Captain Johannes alirudi na askari zake na kundi kubwa la Wachaga na kuharibu nchi ya Waarusha na Wameru mara mbili katika miaka ya 1896 na mwaka 1897. Mpenzi mtazamaji, na hili ndilo kabila la Waarusha.